Tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 45, kama ambavyo tumekuwa tunashiriki miaka yote kama mfuko wa pension. Tunatambua maonyesho haya ya biashara ya kimataifa Sabasaba yanavutia watembeleaji wengi, wananchi wengi wanatembelea maonyesho haya. Kwa hiyo uwepo wetu hapa umekuwa unatupa fursa kubwa ya kukutana na wadau wetu ambao ni wanachama na waajiri. Tunapokutana nao tunapata nafasi ya kujua masuala mbalimbali yanayowahusu wanachama wetu. Wanaweza kuwa wanapata fursa ya kupata huduma mbalimbali ambazo wangeweza kuzipata kama ambavyo wangeweza kutembelea ofisi zetu. Lakini pia tunapata nafasi ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowagusa wanachama wetu. Kwenye maonyesho haya mwaka huu tumekuja na mambo mbalimbali, lakini tumejitahidi kuwa na mifumo yote ambayo inapatikana kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo mwanachama yoyote atakayetembelea maonyesho haya na kutembelea banda letu namba 13, banda la ushirikiano kati ya PSSSF na NSSF ambayo yote ni mifuko ya hifadhi ya jamii, atapata huduma zote kama vile ambavyo angetembelea ofisi zetu. Wanaweza kuangalia michango, kuangalia taarifa zao mbalimbali, wanaofuatilia mafao wanaweza kujua status ya mafao yao. Wale wazee wanaopokea pension wastaafu wetu wanaweza kujihakiki hapa ili pension zao zisiweze kusimama. Lakini pia tuna habari mpya mwaka huu kama mfuko wa PSSSF ambayo tumeizindua hivi karibuni. Mfuko wa pension pamoja na mambo mengine una jukumu kubwa la kuhakikisha maisha ya wanachama na Watanzania kwa ujumla yanakuwa bora. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja na utaratibu wa uuzaji wa nyumba za bei nafuu kwa njia ya mikopo rahisi. PSSSF tumeingia makubaliano na Benki ya Azania ambapo mwanachama au Mtanzania yoyote anayehitaji kununua nyumba ambazo zipo maeneo mbalimbali Tanzania pamoja na viwanja vilivyopimwa anakwenda Azania Benki au anakuja kwetu anajaza fomu. Akishajaza fomu na kuanza kurejesha ule mkopo kwa mara ya kwanza, anakabidhiwa funguo na kuhamia kwenye nyumba. Kwa hiyo anakuwa ni mnunuzi mpangaji, na hizo nyumba zinaanzia milioni 36. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza milioni 36 mtu anaweza kamiliki nyumba akawa anaishi. Kwa hiyo wale wote watumishi wanaoishi kwenye nyumba za kupanga wanaweza wakaamua leo kuja PSSSF wakakopa hizi nyumba, wakawa wanalipa marejesho ya mkopo ambayo ndio kodi wanaolipa kwenye nyumba za kupanga, huku tayari wanazimiliki zile nyumba wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote waweze kufika Sabasaba, banda namba 13, banda la ushirikiano PSSSF NSSF, watatukuta tuweze kuwahudumia. Lakini pia wanaweza kutembelea ofisi zetu zote zilizopo mikoa yote Tanzania bara na visiwani ili kuweza kupata huduma zetu.